Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika hafla ya kupokea ndege nyingine kubwa ya kisasa ya abiria aina ya Boeing B737-9 Max inayotarajiwa kuwasili kesho Machi 26. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Ndege hii ni mfululizo au ni mwendelezo wa dhamira kubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuboresha usafiri wa anga hapa nchini.
Akizungumza na waandishi wa habari, Bwana Chalamila amesema wananchi wote wanakaribishwa katika uwanja wa ndege Terminal 1 kuanzia majira ya saa 4 asubuhi kwa ajili ya mapokezi ya ndege hiyo.
Nitumie nafasi hii kuwaalika wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na wote ambao si wakazi wa mkoa huu kushiriki nasi katika kuipokea ndege hii tarehe 26 Machi 2024 Terminal 1. Ujio wa ndege hii kama nilivyosema utaendelea kuboresha sekta ya anga ama usafiri wa anga, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuitambulisha Tanzania kwa mataifa mengine ya nje ya taifa letu.
Aidha, Chalamila amesema ujio wa ndege hiyo unakamilisha ndege tatu zilizofika katika kipindi cha uongozi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ikiwa ni ndege kubwa ya mizigo ambayo hivi sasa inaendelea kutoa huduma mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Katika ushindani wa mataifa yoyote duniani, silaha mojawapo huwa ni kuboresha sekta ya usafiri wa anga. Pamoja na haya, Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha sekta hii muhimu pamoja na sekta nyinginezo katika Wizara ya Uchukuzi, ikiwa ni pamoja na maboresho ya reli pamoja na njia zingine za usafiri. Kwa mantiki hiyo, nitumie nafasi hii kualika viongozi wa serikali, viongozi wa chama, viongozi wa dini, viongozi wa mashirika ya kiserikali na sio ya kiserikali, wananchi kwa ujumla kushiriki kupokea ndege hii ambayo ni uhodari na alama ya ushindi wa kiuongozi aliyoufanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwetu wa Tanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Nakushukuru sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Shirika